Jina naitwa Mlekwa Charles Kihongwe, ni mkazi wa hapa Mganza, nimezaliwa hapa. Kilichonisukuma kuchukua fomu ya kugombea udiwani ni kwa sababu ya spidi ambayo Mheshimiwa Rais wa awamu ya nne, ya awamu ya tano, Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli anaenda nayo. Na hata hivyo sheria ya uchaguzi ya mwaka 2019 inataka chama chochote cha siasa kihakikishe kwamba kimewaingiza vijana kwa ajili ya kutengeneza akiba ya viongozi kesho. Hatima ya taifa lolote iko kwa vijana. Nimeamua kuchukua fomu hiyo kwa sababu ya kwanza ni haki yangu ya kikatiba, kama ambavyo katiba inasema kila mmoja ana haki ya kushiriki kwenye mambo ya kitaifa yanayomhusu yeye na maisha yake. Kwa hiyo nimeamua kufanya hivyo kupitia njia shirikishi, kwamba nishiriki moja kwa moja kupitia kuomba. Kwa hiyo hiyo ndio dhamira kubwa ilinisukuma, lakini pia kero za wananchi ambazo zilikuweko huku, nilitamani na mimi kuwa sehemu ya suluhu, sio kuwa mlalamikaji tu, sehemu ya suluhu ya kuzitatua changamoto hizo. Hilo ndilo kubwa lilinisukuma kulipa fadhila. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba vijana tunaposoma tunakuwa tuna deni. Kwa hiyo lazima tunaporudi tulilipe deni hilo kwa jamii. Hivyo ndivyo vitu vikubwa vilinisukuma hasa kwenye jamii yetu ya Mganza.
Unawaambia nini vijana ambao wao wanakuwa wana nia lakini wanakuwa wana hofu, mimi nikigombea sitofika ngazi yoyote ile? Kwa ushauri wako kama wewe kijana ambao umejitokeza, kijana machachari, unaonekana kijana mzuri, umeweza kuchukua na umekuwa na nia nzuri ya kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea udiwani.
Ninawaambia vijana wenzangu kwamba wasiogope. Jack Ma ambaye ni mmiliki wa makampuni ya Alibaba aliwahi kusema sometime failure is a blessing. Kwa wakati fulani kushindwa ni baraka. Unaposhindwa unajifunza. Wasiogope, siku nyingine wajaribu, kwa sababu katika siasa ndiko wanasiasa wanatuamulia bei, wanasiasa wanatuamulia tutembee wapi, wanasiasa wanatuamulia umeme, wanasiasa wanatuamulia hata namna gani jamii ishi. Tunapoiacha siasa tunaacha maisha ya watu. Kwa lazima vijana wajiingize kwenye siasa, siasa safi, sio siasa za kuchafuana, siasa za kizalendo. Kwa hiyo wasiogope, vijana wanaweza. Taifa lolote duniani makini huwekeza kwa vijana. Familia yoyote makini huwekeza kwa vijana. Kwa hiyo vijana wasiogope, kwa sababu mustakabali wa taifa hili, mustakabali wa vijiji, mustakabali wa kata uko mikononi mwa vijana. Kama tukiwa na vijana wazuri walioandaliwa vizuri, wakaiva kwenye misingi ya demokrasia, misingi ya kulitumikia taifa, misingi ya kufanya kazi na maarifa kwa kufanya siasa safi, nchi yetu itamuvu sasa kutoka uchumi wa kati ambao imefikia kwenda uchumi wa kwanza na uchumi wa pili duniani. Kwa hiyo wasiogope, wasubutu.
Kwa nini umeamua kujiingiza kwenye siasa ukiwa kijana mdogo?
Nimeamua kujiingiza kwenye siasa kwa sababu si kwamba nimehitaji. Mungu hutengeneza wanasiasa. Ziko nadharia nyingi za viongozi. Wako watu wanapenda kuzungumza siasa ila sio wanasiasa. Hata katika Biblia Mungu aliandaa watu ambao wangeweza kuiongoza jamii. Na ili ujue kwamba unaweza kufanya siasa, watu watakueleza. Mimi sikuwa na mpango wa kufanya siasa hata siku moja, lakini watu wazee wameona kuna kitu ndani naweza nikafanya. Sikuwaza kufanya siasa, niliwaza kuwa mchungaji, mwalimu au daktari. Lakini kadi inavyoenda nadhani nina sehemu ya kushiriki kutetea haki za wanyonge kama manabii walivyoamka, kutetea ustawi wa jamii, lakini pia kutetea habari za maskini. Biblia inayo mafungu kama 2113 ambayo yanazungumzia kuwatetea watu waliokandamizwa. Kwa nadhani nikibaki pembeni nikaiacha game ya siasa ibaki hivyo, nitakuwa sijafanya suluhu. Lazima niingie kwenye mchakato, niwe suluhu, niwe sehemu ya kuleta suluhu, sio walalamikaji. Katika serikali hii tunahitaji watu ambao sio walalamikaji, ila watu wanaoshiriki kuleta suluhu za matatizo ya jamii. Hilo ndilo jambo kubwa limenisukuma.
Shukuru kwa ajili ya uteuzi wa leo.
Ninashukuru sana kwa chama changu cha Mapinduzi, chama ambacho ndicho blueprint ya taifa hili. Chama cha Mapinduzi ndio kina mchoro wa maendeleo ya taifa hili. Chama cha Mapinduzi ndicho kimetukuza kwenye umoja. Huwezi ukazungumzia taifa la Tanzania bila kukizungumza Chama cha Mapinduzi. Nishukuru chama changu cha Mapinduzi kupitia halmashauri ya wilaya ya Chato hapa kata ya Mganza, wamefanya uchaguzi, wametumia haki yao, wameniamini. Hata kuingia kwenye mchakato huo wameniamini kwa sehemu kubwa. Ninaamini kwamba kula hazikutosha, lakini leo kushindwa kwa leo, Mark Jordan aliwahi kusema unapoanguka mara moja unabidi uamke mara 100. Ninaamini kwamba Ziko fursa nyingi Mungu ambazo ameziwekeza, naweza nikazichukua nikazishiriki hapo mbele, wala sitamlaumu mtu, wala sitafanya siasa za kuchafua watu. Yoyote atakayeteuliwa na vikao vya chama, huyo nitamtetea, nitampa ushirikiano, nitazizungumza sera za Chama cha Mapinduzi ambazo ndiyo sera bora kuliko chama chochote hapa Tanzania.